Country Wizzy ambaye ni rapa kutoka hapa nchini Tanzania, kutoka pia kwenye lebo ya Konde Gang ya Harmonize, amefunguka ukimya wa wasanii Killy na Cheed ambao tangu wamehamia kwenye lebo hiyo wakitokea Kings Music ya Alikiba wamekuwa kimya kwenye kuachia kazi. Bwana, tunafahamu kwamba moja kati ya collab ambazo anazifanya Country Wizzy ambaye kwa sasa yupo Konde Gang ni moja kati ya collab ambazo ni nzuri, lakini pia kazi ambazo anaziachia of course ni nzuri na tunafahamu hivyo. Sasa miongoni mwa tukio ambalo pia lilitake headline kupitia social medias mbalimbali ni baada ya Killy na Cheed kuondoka Kings Music na kwenda kufanya kazi ama kuwa kwenye lebo ya Konde Gang ambayo iko chini ya Harmonize. Sasa moja kati ya wasanii pia ambao wanaunda lebo hiyo ama wako kwenye lebo hiyo, Country Wizzy ama Country Boy, ameamua kufunguka juu ya ukimya wa wasanii hao. Ni kwamba akizungumzia suala hilo ambalo mashabiki wengi wamekuwa wakihoji juu ya ukimya wao kwenye mitandao ya kijamii, huku baadhi wakidai wamefulia, Country Wizzy anasema ukimya wa Killy na Cheed ni unasababishwa na ubize wa kutengeneza album ambapo walipanga watoke na style hiyo na wapo katika hatua ya mwisho kukamilisha albamu yao na kabla ya mwezi wa 5 itakuwa tayari. Killy ana ngoma moja kali sana kwenye albamu yake, ninayo kwenye simu yangu. Aidha, tangu alivyosainiwa Konde Gang, rapper Country Wizzy tayari ameshaachia EP moja, kupewa zawadi ya gari na sasa hivi anatamba na ngoma yake mpya ya Babe. Lakini pia aliachia kwenye ile ngoma yake binafsi, ngoma ambayo nimeweza kuelewa ni ile ya Baba, lakini pia kuna ile Fa ambayo yuko na bosi wake ambaye ni Harmonize. Of course na vitu kama hivyo. Intro yake pia ile IP yake niliielewa. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe. Endelea kutufuatilia kupitia social media yetu ambayo YouTube ni Talent Online TV, lakini Instagram kule ni Talent Online TV. Kwa habari pia za michezo na burudani zile za mastaa ambazo zinaweza kutrend kupitia media mbalimbali social, basi tunakuachia kule. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu kwa heri.